Hatukuwa na mchezo mzuri sana jana kwa namna ambavyo Simba watu walivyoizoea. Lakini sisi football iko siku naamka vizuri, iko siku naamka vibaya. Jana kwa hiyo hatukuwa katika kiwango chetu ambacho Simba tumefanyaje? Tumekuzoea. Lakini kikubwa tunachohitaji kwenye mashindano yale, kuona timu ina qualify inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kikubwa ambacho sisi kama mashabiki wa Simba tumeenjoy na kufurahi kuona timu yetu imequalify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa sawa.
Moja niseme Johnson, haya mashindano hayana msimamo katika hatua za awali, kuona namna ambavyo mashindano yalipokwenda kwisha, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu, walichoangalia CAF nani amequalify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hilo ndio jambo bora, jambo zuri kwetu mashabiki wa Simba, tunapaswa kujivunia. Lakini mechi ya Simba na Gaborone kwenye mechi 8 zilizochezwa jana kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho soka barani Afrika, ndio imekwenda kutoa taswira halisi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mechi ya jana.
Yes.
Hata ukiacha ile ya Kaizer.
Nasema hivi, mechi ile kwenye timu 8 nimezungumzia ndani ya nchi yetu, ndio imekwenda kutoa tafsiri halisi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ukiwa unamaanisha nini Kisugu?
Gaborone ya Botswana kwenye timu zote zilizokuja, maana yake zimekuja timu 4 kuja kucheza na timu zetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiachia zile za Zanzibar, nazungumzia za timu za bara. Timu pekee zilizokuja ni bingwa wa nchi yake ni Gaborone ya Botswana
kabisa.
Maana yake hatukuja kucheza na timu nyepesi.
Sawa sawa.
Tumekuja kucheza na timu ambayo kubwa na timu ambayo yenye uwezo mkubwa. Tunachoshukuru wana Simba ni qualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.